Wa mbinguni ambaye tena ametupa muda huu tena kuwa mbele zako ili kukuletea maneno ya Mungu. Tusome katika kitabu cha Wakorinto, barua ya kwanza ya Wakorinto, tutasoma sura 10 na shairi lake la 16, tutashuka mpaka 17. Tusome katika jina la Yesu. Kikombe kile cha baraka tukibarikicho, je, si ushirika wa damu ya Kristo? Mkate ule tuumegao, si ushirika wa mwili wa Kristo? Kwa kuwa mkate ni mmoja, sisi tulio wengi tu mwili mmoja, kwa maana sisi sote twapokea sehemu ya ule mkate. Amen. Tunataka kuzungumza juu ya kitu itwa ushirika kanisani. Ni Mtume Paulo anaandikia kanisa la Korinto na anasema juu ya jambo hili muhimu. Anauliza, kikombe hiki cha baraka tunachokisherekea kwa meza ya Bwana, je, haiko ushirika wa damu ya Kristo? Jibu ni ndiyo. Na anasema kama vile kweli ya Bwana ilivyosimama, kweli moja ikaunganisha watu wengi, ni mfano ya kwamba mwili mmoja wa Kristo tunausherekea tukiwa watu wengi, kwa sababu mkate pia ni mmoja, lakini sisi tulio wengi tunasherekea mkate mmoja. Kumetoka wapi watu kuzozana zozana ndani ya makanisa? Kumetoka wapi magomvi? Kumetoka wapi kutetana? Hili halitokane na Roho Mtakatifu. Kumetoka wapi vita kati ya ndugu na ndugu? Kwa sababu watu wawili wanaojaa nguvu za Roho Mtakatifu hawawezi kufanya vita. Na Bwana ambaye ni Mungu wetu, ambaye alisimama katikati ya wanadamu, alijidhihirisha kwa njia ya ukombozi ndani ya Yesu Kristo. Emmanuel alionekana mwana wa Mungu akavaa mwili ili asamehe dhambi zetu. Naye alikuja kuleta umoja, alikuja kukata uadui ambao ulikuwa katika makabila, ambao ulikuwa katika jamaa, ambao ulikuwa katika jamii, ambao ilikuwa watu walikuwa wanaabudu na wako na ushirikina na wako na roho mbaya. Alifika ili aweze kutukusanya, azalie Mungu taifa teule, azalie Mungu taifa mpya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Tunajua sote kwamba tumekombolewa na Kristo, na Biblia inasema wakati Kristo alipokuwa akitundikwa juu ya mti, alipokata pumzi, askari ule ambaye alikuwa pembeni yake, kwa Yohane 19:34, askari ule aliyekuwa pembeni yake alimchoma mkuki katika mbavu zake, na pale pale kulitoka damu na maji, kulitoka damu na maji, damu na maji ambavyo ni vitu vilivyofaa kwetu katika ulimwengu wa roho ili kwamba tuweze kusafishwa. Bwana Yesu asifiwe. Maji ni ili tuoshwe dhambi zetu katika ulimwengu wa roho kwa imani. Damu ili tuweze kuingizwa katika mbegu ya uungu, kwa sababu mbegu ya uzazi hupitia kwenye damu, na Bwana ametuzaa kwa kusafisha makosa yetu na kwa kutuzaa kwa mbegu ya uungu. Bwana Yesu asifiwe. Vimetoka wapi vikwazo na masengenyo? Ni kazi ya ule mwovu. Mungu anatuweka pamoja katika ushirika huu kwa sababu ametufanya wandugu, kwa sababu hata wasioamini wanazunguka pembeni ya karibu ya meza, wamezunguka meza ili waweze kuchangia, si meza matakatifu, lakini kwa njia ya kuresudre maprobleme katikati yao. Na sisi watu wa Mungu tunapozunguka meza ya Bwana tuweze kuhakikisha kwamba hakuna makonfli, hakuna maproblem, hakuna machuki katikati ya watu wa Mungu, ili kwamba tuweze kuishi tukitumainia Mungu na kuweza kushuhudia matendo yake makubwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Ninakutangazia kwamba unaweza kujichagulia vizuri, unaweza kujichagulia vizuri na uweze kuondoa matengano, kwa sababu ile haitokane na Mungu. Bwana aendelee kuwabariki. Amen.